Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1 na asante kuendelea kutazama kipindi chako cha Mkulima, jukwaa linalotufunza mengi kuhusu kilimo na kufanya kilimo biashara. Je, ulijua kwamba kumfuga kuku ndani ya greenhouse huenda ukapata mayai mengi kuliko kuku ambayo unamfuga nje? Hii ni kwa sababu mle ndani kuna joto ambalo huchangia ukuzi wa mayai. Pia kuna utaratibu wa kumfuga kuku wa kiume na kuku wa kike. Nazungumzia nini? Karibu Kopia kwa uhondo kamili.
Hapa ni Muguga katika kitengo cha utafiti cha Kopia. Wao hujihusisha na kilimo cha vitu vya aina mbalimbali. Mbali na kilimo cha peupe, wao wana kilimo cha kijumba, yani greenhouse. Mojawapo ya miradi wanayoendeleza hapa ni ufugaji wa kuku.
Na deal na kuku na mambo ya kilimo kwa shamba. Tuna deal na mambo sana sana ya kuku, vile zinaanza kuanguliwa, zikiwa changa, tunalea mpaka zinakuwa kubwa. Tena tunapata hiyo mayai ndio tunaangua, tunapata vifaranga.
Kuku hawa hufugwa katika mafungu mafungu, vifaranga peke yao, wale wakubwa sehemu yao, jogoo na wale wa kike mbalimbali. Chumba hiki ni cha kuhifadhi mayai na kuweka hatchery na incubator. Mayai nayo yameratibiwa.
Hiyo muhimu ni ya kustore hiyo mayai, ndio tunaona kama this increasement of eggs, kama kuna mayai inaongezeka baada ya siku kwa siku.
Baada ya kuku kutaga, mayai hayo hupelekwa kwa hatchery badala ya kuwacha kuku ayalalie yaague vifaranga.
Inaweza chukua kama 3 weeks ndio tuweke kwa hatchery, na tunaweza chukua mayai safi, sile mayai ambayo iko na uchafu ama yenye imepasua imewekelewa kama uchafu wa kuku.
Mayai yakiwa machafu hayataanguliwa. Pia unapoweka mayai ndani ya hatchery, hakikisha ile sehemu ya yai iliyo na ncha ndiyo inaangalia chini. Hatchery huwa na ukubwa mbalimbali na bei tofauti, kila moja ikitegemea kiwango cha mayai unataka kuangua kwa wiki.
Unajua kuna hatchery size, kuna zile ndogo kale ka 15 kuelekea mayai 15, ka 30, ka 60, 90 na kwenda juu. Inategemea na quality ya kwa food kwako kwa hatchery. Yes, unaweza wekea kuku kwa kuangua vifaranga, zinaweza angua vifaranga, si ndio? Kuku unaweza iwekea kama 10 eggs iangue kama 9 8. So unaona umuhimu wa hatchery inaanguanga the all, hakuna yenye inaweza haribika. Na tena ndio kama yule mkulima GS, unaona ndio uliuliza kama umuhimu wake ni gani. Umuhimu wake, hii hatchery iko na important mingi. Kitu ya kwanza, hatchery mayai yake haiharibiki hata moja, inaangua yote na at the same time. Wakati uliona kale kwa hatchery tuko na layers tatu. Tunaweza layers ya kwanza kama hii yetu tuko na 150, 300, 300, 300, which is 600 and 900. Tunaekanga kama layer ya kwanza tunaekanga vifaranga mayai 300. Baada ya siku 3 tunaeka ingine, lazima siachanishe na siku 3. Hiyo ndio umuhimu wa hatchery. Sa kama kuku, yes, unaweza wekea, lakini space, kuku zinaweza chukua space mingi.
Baada ya mayai kuangua kifaranga, vifaranga huwekwa mbali na wale kuku wakubwa kwa mwezi mmoja na nusu ili watunzwe kipekee.
So kama unaona hii pulp ya red pale, hiyo ni ya kuweka hizo, kama si unaona kuku, hata kuku inakuanga na joto kakati vifaranga ziko young. Ndio tunaziwekea hapo, hizo joto ni ya kuweka vifaranga ndio sikulo isikufe kupata joto kama mamake.
Chakula cha vifaranga pia huwa tofauti na ya wale kuku wengine.
Kwa ile vifaranga za huko brooding room pale uliona zile taa, sisi tunaipeanga chicken mash, alafu zikikuja huku tunapea growers, changanya chicken mash and some kienyeji. There's a chakula inaitwa kienyeji. Tunachanganya ndani. Kwa hiyo chicken mash na growers.
Ili kupunguza changamoto na kuwafanya watage kwa wingi, kuku wao wamefugwa kwa greenhouse na vifaranga na mayai kuwekwa ndani ya nyumba. Lakini bado kuna zile changamoto sugu ambazo huenda wakakabili haswa wakati huu wa mvua.
Changamoto tunaweza angalia kama baridi, wakati wa baridi zinaweza kuwa kama zikiwa changa, baridi huwa inasi affect. So unaona, sasa ndio zinatakanga wakati ziko all throughout uko na hizo kuku una deal nazo. Kama wakati wa baridi unaweza zipea dawa, Unaangalia vile kuku zako ziko, unaweza ziongezea dawa ama yes, ikiwa wakati wa baridi sana sana kuku za hii shida yake ni moja. Wakati wa baridi si rahisi kusurvive. Ndio maana ukuwe nazo karibu alafu uziwekee dawa wakati wa kila wakati.
Kwa kawaida, greenhouse huwa na joto jingi kufanya iwe vigumu hata binadamu kukaa mle ndani zaidi ya lisa 1 bila kutokwa na kijasho na kuhisi kiu. Basi, kuku hao wanakabiliana vipi na hali hiyo ya hewa?
Umuhimu wa humidity ni ku get the temperature wa mayai isiharibike. Juu ikiwa high, hiyo mayai ikiwa kwa huko inaanza kumachua kafaranga ndani, hiyo mayai inaharibika. Hiyo ni humidity ya kuweka ikuwe constant. Kwa sababu hata pale kwa mayai uliona kuna kitu kako hapo kama maji tunachemsha hapo, and inaonyeshana kama hiyo maji vile inaenda. Hiyo humidity inaonyesha hiyo mayai vile inafaa ku store in a cool place yenye inaweza kuwa vizuri. So unaona, ndio tuitoa hapo tuweke kwa hatchery ndio tupate vifaranga.
Kwa kuwapa chakula na maji mara mbili kwa siku na kuwakinga kutokana na magonjwa, basi faida ya kufuga kuku utazifurahia.
Kuku iko na faida mingi. Kwa sababu kuku ushauri, naweza mwambia kwa kulea kuku, kuku inakuanga na faida mingi kama mimi. Kwa mfano, kuku inaweza kuwa for many things, inaweza kuwa mboga. Kitu ya kwanza, mayai iko, unaweza pata uuze upate pesa. Kitu mbili, kingine, kama kuku chenye tuko nazo hapa, zikiwa kama ni jogoo, yes. Niseme tu kwa ule mkulima wa nyumbani, akiwa na mingi, anaweza uza, apate pesa. So unaona? Alafu hata hii mayai, kama hizi zetu, yes, mayai they are expensive, but hatuuzi sisi. Ndio tunasema ukipata mbegu ya huku, ni muhimu sana kuiweka ndio upate hiyo mbegu so that they are too big, zile kubwa zenye ziko na mwili kubwa. Sasa ndio tutadili nao. Sasa inaweza kuwa for many, inaweza pata pesa kwa haraka. So unaona, zikiwa the big, the big unauza pesa.
Si mimea tu iliyopo mahali hapa, wana mradi mwingine wa kufuga kuku wa kienyeji na si vigumu kuwafuga hawa kuku. Pia hugharimu kiasi kidogo cha fedha kuanza biashara ya kuku wa kienyeji.
Kwanza kabisa huwa tunazipatia chakula ya kienyeji. Kuna ile ya tunanunua ambayo inaitwa kienyeji feeds. Hiyo tunaanza naye asubuhi. Kwa hii center yetu tuko na a lot of vegetables waste, huwa tunazipatia around saa 5:30. Tunatoka hapo kuna ile leftovers, watoto wakishakula chakula tunabaki na leftovers. Instead of dumping the hiyo leftover, tuna feed kuku zetu. Hizi kuku tunazipatia around 2 to 2:30 tunazipatia, na zinakuwa ni rahisi kwa kumaintain upande wa feeding, kwa sababu hatuna ile nini expenses mingi ya hizo kuku, na huwa hazina magonjwa mingi.
Hapo awali walikuwa wanazingatia kilimo cha greenhouse na kupanda mimea mahali peupe tu, lakini baada ya kufanya uchunguzi kuhusu ufugaji wa kuku, waliamua kuwafunza wanafunzi wao ufugaji kuku pia.
Kuku tuliangalia tukaona ni rahisi kwa kuzihudumia na pia ni rahisi kwa hao wanafunzi wetu kuziweza kuzilisha wakati tuna hiyo training ya watoto hawa, hawana ile akili mingi ya kunini, but kwa hizi kuku za kienyeji ni rahisi kwa hawa kuzimaintain kwa sababu hazina muda mrefu ya muda mwingi wa kuzifanyia kazi. Ni asubuhi wakuja wawekee hiyo chakula na hiyo mboga na pia ile waste, na zinawasaidia. In fact, hata wakitoka hapa kwa mambo mazao wanaweza wakaenda waanze hiyo kamradi, kwa sababu ni hata kwa capital ni rahisi sana na wanaweza kujimudu kutokana na hiyo.
Bidhaa wanazopata kutoka kwa kuku hawa kienyeji ni maridadi, na hilo ni kwa sababu ya kuwatunza vizuri.
Tunaweza kupata mayai kwa hizo kuku na pia nyama, na sometimes inakuwa mingi. Tunauza wakati tunauza zile mboga, tunauzia neighbors.
Tofauti ya kuku wa kienyeji na wa broiler, mbali na kiwango cha chakula na utunzi wanachohitaji, kuku wa kienyeji hawashambuliwi sana na magonjwa.
Kuku hizi za kienyeji tunadeal nazo ziko na magonjwa chache sana. Kama vile ile wakati wa mwanzo zikiwa ndogo kama hizi tuko nazo hapo ndogo, ziko na ugonjwa ambaye ni ile zinaanza kujikunja na kulemewa kidogo. Hiyo ugonjwa kuna dawa tu huwa tunapatia. Hii dawa ni vaccine ya kawaida ya kuku, ile ya kwanza kuziondoa kwa ziwe resistant kwa magonjwa. Kuna ugonjwa ingine pia huwa tunapitia kwa hizi kuku zina, kwa sababu ziko nje kwa compound, zina inter nini na hizi birds, hizi ndege za angani. Kuna magonjwa huwa zinafura macho, zinapotea macho, na hiyo dawa tunatafuta, kuna dawa tunanunua ya kuzipaka. Haya, dawa kuna ingine, kuna ugonjwa ingine tunapata kutokana na maji. Kuku huwa zinapata typhoid pia kwa maji. Naye pia tunachukua ile chlorine, tunaziwekea kwa maji, tunatibu ile maji, zikikunywa ili zisipate ile ugonjwa. So hiyo ugonjwa ni kama tatu ndio huwa tunakumbana nazo kwa hizi kuku za kienyeji. Na zikishatoka hapo, sasa hiyo kuku itakuwa kabisa bila shida yoyote.
Kuna katabia tuko nako ka kuchukua mayai na kuyatia ndani ya incubator bila kujali. Katabia haka ndiko kanakochangia mayai kutoanguliwa na pia kupata vifaranga wachache. Hakikisha kwamba mayai yako ni safi na mikono yako isafi bila mafuta yoyote. Kilimo cha kuku ni rahisi kuanzisha, kwani hakihitaji hela nyingi kuanza na pia hakihitaji sehemu kubwa kujenga kijumba cha kuku. Wacha sasa tupate vidokezo kabla ya kutamatisha kipindi chetu. Tunda hili la blackberry lina madini si haba, husaidia katika ukuzi wa mifupa kwenye miili, kwani ina machembechembe za madini ya vitamin K. Isitoshe, pia husaidia katika kuongeza nguvu za macho. Kitoweo cha kuku unaweza kukila kwa sima au ukipenda ugali, wali, chapati ama ukaikaanga kwa mafuta ama kuichoma na kula kwa chakula maarufu jijini Nairobi, vibanzi ama ukipenda chips. Ni hayo tulokuandalia hii leo, lakini usikose kujiunga nasi tena juma lijalo. Tuendelee kuchanganua mengi katika nyanja hii ya kilimo. Iwapo una swala lolote ama pengine ungependa tuzuru shamba lako, usisite kutuandikia ama kutupigia kwenye nambari zilizopo kwenye runinga yako. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbadha. Kwaheri.